Tunaona ibada zinaendaje, mambo yanaenda hivi. Alafu inakuja mtu anapindua, anafanya tofauti na yale makusudi ambayo Mungu ameelekeza. Lakini bado Mungu anatuma manabii wake kuwaonya, acheni hivi, acheni hivi. Lakini mtu anaendelea kushupaza shingo. Na ndio maana mwisho wake huyu Zedekia akiwa ni mfalme aliweza kupoteza ufalme wake, alikamatwa, lakini bado hawa Yuda mbele yake wakakamatwa, wengine wakauawa na wakapelekwa huko utumwani kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tunajifunza kwa habari ya utii. Kanisa la leo tunapaswa kuwa watii, kutii neno la Mungu, kutii maagizo ya Mungu. Mungu anasema nini? Neno la Mungu linasema nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kwa habari ya Yeremia tunajifunza.